Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia kwamba dini yenye viongozi au watumishi wa aina hizi saba, kwa makini usije ukatapeliwa. Dini zenye viongozi au watumishi wa aina hizi saba ni matapeli. Kwa makini. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 mpaka 29, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, unaweza kuchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mwema hauwezi ukazaa matunda mabaya. Kwa hiyo hapa tunagundua nini? Mstari wa 19 anasemaje? Kwamba kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa katwa na kutupwa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Sasa utaweza kujigundua, mimi matunda yao nitajuaje? Mimi nitajuaje? Sasa ona hizi ishara saba, ukiziona rafiki yangu, chukua hatua, fanya uchunguzi ili Mungu akusaidie, na umwambie Roho Mtakatifu akuongoze, akusaidie ili mwishowe usije ukaishia jehanamu wewe bila kujua. Kiongozi au mtumishi mwenye haya mambo saba, kuwa makini naye. Cha kwanza ni kiongozi au mtumishi mtenda dhambi. Unakuta ni mchawi, unakuta ni mzinzi au ana tabia chafu. Na mtumishi wa vile unashangaa atakwambia, oh, wewe sikiliza ninachokufundisha, usisikilize ninachokifanya. Hapana, Yesu mwenyewe alitembea katika usafi, alitembea katika utakatifu, ndio maana aliweza kuwafundisha watu. Kwa hiyo na sisi kama watumishi au waumini, anahitaji Mungu tutembee katika usafi na utakatifu. Kitu cha pili, wanatanguliza sadaka zaidi kuliko mafundisho ya kukujenga kiroho. Ukiona makanisa au ukiona huduma yenyewe, mahubiri yote ni sadaka tu, yanahitaji kwamba utoe sadaka kuliko kukufundisha kukua kiroho, kuliko kukufundisha ujua Roho Mtakatifu, ufanyeje, utembeeje, ukueje kiroho. Ndugu yangu, unatapeliwa, kwa sababu kitakacho kupeleka mbinguni sio sadaka. Kitakacho kupeleka mbinguni ni ukaribu wako na Roho Mtakatifu, ukaribu wako na Yesu na ukaribu wako na Baba yako wa mbinguni ambaye ni Mungu. Sasa ukiona sadaka inatangulizwa, ina maana unakuta akili yako yote ina focus kwenye maslahi, alafu Mungu unamweka pembeni, au unaenda mbele ya Mungu kwa ajili ya kumlilia kwa ajili ya maslahi, ila sio kwenda kumkaribia na kumtukuza Mungu kama baba yako, kama kiongozi wako, kama msaada wako, kama njia pekee ya uzima wa milele. Kwa hiyo unaweza ujikute wewe akili yako yote ipo kwenye utajiri tu na mafanikio, unasahau baadaye kwamba unahitaji kutengeneza njia ya kuja kwenda mbinguni. Na viongozi hawa siku zote sadaka wanaweza wakudanganye kwamba ndo itakuondoa dhambi. Unahisi ukitoa sadaka sana ndo umekombolewa, umesafishika. Lakini enzi zile zilishaisha kabisa za Agano la Kale. Kipindi kile tulitumia sadaka kama njia ya kusafisha dhambi, tulikuwa na sadaka ya dhambi. Lakini sasa hivi damu ya Yesu Kristo imemaliza kila kitu. Kinachohitajika ni utii wetu ili Mungu aweze kutubariki na kutufanya watu wakuu na tufanikiwe ili tuje kwenda mbinguni. Lakini kitu cha tatu ni wale viongozi au watumishi wasiokemea dhambi, bali wanakudanganya kwamba sadaka ndio itakusaidia kuondoa dhambi. Lakini ukisoma kitabu cha Samuel anakuambia utii ni bora kuliko dhabihu. Ndio maana unakumbuka vizuri sana, Mungu amemwambia Sauli, nenda kwa maadui wavamie, uue wote, ng'ombe, watu, kila kitu, hata watoto. Lakini yeye Sauli akatoka na ng'ombe walionona, Akahisi kwamba atamtolea Mungu dhabihu. Mungu akamlalulia ufalme, akamwambia hujatii, umetenda dhambi. Kwa hiyo kumbe Mungu hapendezwi tu na sadaka, bali anapendezwa na mioyo safi, maisha masafi na kuacha njia mbaya. Kwa hiyo kama unafundishwa unahisi sadaka itakusaidia, itakusafisha, itakuondolea dhambi, rafiki yangu usiache dhambi, imekula kwako. Wewe ni mzinzi, acha uzinzi kwanza ndio utoe sadaka. Wewe ni shoga, acha ushoga kwanza. Wewe ni tapeli, acha utapeli. Wewe unadhalimu, acha kudhalimu. Wewe una chuki, hujasamehe, acha chuki. Wewe ni mtu usiyewaombea maadui zako vizuri, anza kuwaombea. Ndio maana kipindi kile Yesu alimwambia mtu akamwambiaje, kama ukija kanisani na sadaka madhabahuni, bado una kinyongo, bado hujamalizana na mtu, bado una chuki na mtu, acha kwanza kutoa sadaka yako madhabahuni, iache kwanza, nenda umalizane na huyo mtu, alafu njoo utoe sadaka yako. Mimi nataka leo nikwambie ukweli wa mambo kwa jina la Yesu kwamba ukitoa sadaka na bado una dhambi, hiyo sadaka ni kama unatupa. Ukitoa sadaka ukaomba maombi mengi, kama hujamalizana na Mungu kuacha dhambi, ndugu yangu, hakuna unachokifanya. Hiyo ina maana gani? Ukisoma kitabu cha Isaya 1 kuanzia 1 mpaka 19, anakwambia utaomba maombi mengi sitosikia, utatoa sadaka nyingi utafanya makutano yote hayo nayachukia, utaomba sala nyingi lakini sitosikia. Lakini anakwambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidie yatima na wajane na watu walioonewa. Kwa hiyo watu wengi, madhabahu mengi hatufundishwi hata kuwasaidia yatima na wajane, lakini kumbe tunapoteza baraka. Ndio maana maisha ya Wakristo wengi hayafai, ni kwa sababu tumewapata walimu wanaolenga maslahi kuliko kukujenga wewe kiroho ili baadaye uje uione mbingu. Leo badilika rafiki yangu, tofauti na hapo utabebwa kwenye mafundisho, mwisho wa mwisho utaipoteza mbingu unaiona. Lakini kitu cha nne ambacho lazima wanakifundisha watu wale ambao watakupeleka pabaya na ni matapeli, ni wale wasiokuelekeza umuhimu wa kuwasaidia yatima na wajane. Mtumishi yeyote au kanisa lolote lisilokufundisha na kukuelekeza namna ya kuwasaidia yatima na wajane, rafiki yangu, umeingia cha kike au umeingia cha kiume. Badilika rafiki yangu. Nafundisha haya si kwa sababu kwamba nikuchonganishe na mtumishi au nichonganishe dini fulani, ila nataka utambue, je, upo sehemu sahihi au si sahihi, ufanye nini? Hata kama hicho kipengele hakipo, basi wewe kitafute, kiweke, ili maisha yako na Mungu yawe sahihi kuliko kupambana kumfurahisha mtumishi. Nataka nikufundishe kitu. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 27, anakwambia dini safi isiyo na taka ni kuwasaidia yatima na wajane na ni kujitenga na dunia pasipo na wao. Kwa hiyo Yesu yeye dini anayoielewa, ndio maana mafundisho ya Yesu yalikuwa ni kusaidia wasiojiweza, kusaidia yatima na wajane, na ndio maana wakina Paulo walitenga hata kikundi cha kuwasaidia watu wasiojiweza. Lakini jiulize, ni makanisa yapi yamewasaidia waumini wasiojiweza? Watu wengi watafanya vitu kwa ajili ya umaarufu nje, lakini ni nani aliwahi kukusaidia wewe ukiwa kanisani kama ujiwezi? Au ni nani aliwahi kukuelekeza msaidie mtu asiyejiweza, yatima na mjane? Rafiki yangu, leo gundua siri hiyo. Nikiwa na maana gani? Kusoma kitabu pia cha Isaya 1 mstari ule wa 15, 14, 15 hadi 16, anakwambia wasaidie yatima na wajane, kwa sababu maandiko pia yanasema kwamba Mungu ni mume wa wajane na baba wa yatima. Sasa kama ni hivyo, ina maana Mungu aweza akashuka mbinguni kuja kuwasaidia. Sisi wenyewe hapa duniani lazima tumsaidie yeye ili atupe thawabu, atubariki. Kwa hiyo usipowasaidia, ndugu yangu, usitegemee kupata thawabu kutoka kwa Mungu. Lakini pia nataka nikwambie, maandiko pia yanasema kwamba yeyote anayesaidia yatima na mjane ni kama anagusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo leo kama unataka Mungu aanze kukuona, aanze kukubariki, aanze kukutengenezea maisha ya thamani, anza kuwasaidia. Ndio maana siku zote huwa napenda kuwafundisha kanuni za kufanikiwa kirahisi hapa duniani kiroho. Ni kwanza kuacha dhambi, cha pili kuwa mkamilifu kwa kusaidia yatima na wajane, lakini pia kutoa fungu la kumi kwa usahihi na dhabihu. Hayo mambo ukiyafanya kwenye maisha yako, ukasamehe, ukaachilia, ukawa si mtu wa kutenda mabaya, rafiki yangu, utaanza kuona wokovu wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano cha Watumishi ambao ni matapeli watakao kupoteza na mwisho utaikosa mbingu ni wanaohubiri zaidi stori za mafanikio yao kuliko maandiko matakatifu ya kwenye Biblia. Leo chunguza ni mara ngapi neno la Mungu linatajwa kwenye madhabahu uliyopo. Ni maneno mangapi ya Mungu kwenye Biblia yamesomwa, yametafakariwa na umesisitiziwa kuyazingatia kwenye mafundisho. Ukiona mtumishi au maisha yako ya utumishi au ya kiongozi, unawafundisha stori zako za maisha, namna ya mafanikio sawa, lakini stori zako tu, ndugu yangu, pale hatupo kwenye siasa, pale hatupo kwenye inspirational speaking, tupo kwenye kufundisha neno, neno ambalo ni ufalme wa Yesu Kristo hapa duniani. Kwa sababu hapa duniani tunachotakiwa si kuangalia chochote kile, bali ni kumwangalia Yesu. Kumbuka maisha yetu hapa duniani, Yesu ndo tiketi ya Injili. Kwa ukiona Injili inahusu watu, mazingira, mafanikio ya watu, badala ya utukufu wa Yesu na namna ya kuweza kutusaidia yeye ili sisi tufanikiwe, tumjue Mungu na twende mbinguni, rafiki yangu, hiyo Injili ni bandia, itakupeleka pabaya na mwisho wa mwisho utaikosa mbingu unaiona. Lakini kitu cha sita, wanao kutengeneza kulenga zaidi pesa. Nataka nikwambie kwamba ukiona mafundisho yoyote yanatenga mazingira ya maisha yako kuona kwamba fedha ndo kila kitu kuliko kumtafuta Mungu na kuwa mwaminifu kwa Mungu, ndugu yangu, kuwa makini. Ukiona mafundisho yoyote hayakufundishi kunoa uwezo wako, ukiona mafundisho yoyote hayakufundishi kujua karama za Roho Mtakatifu na namna ya kuweza kuzichochea, ukiona mafundisho yoyote hayakufundishi kujua siri ya ufalme wa Mungu na kuielewa vizuri ili uitumie kwa faida yako, ndugu yangu, ni hatari sana. Kwa sababu kumbuka, huyo mtumishi yupo leo, kesho atakufa. Mimi nipo na kufundisha leo, leo nipo, siku yoyote Mungu akitaka kunichukua ananichukua. Kwa nisipo kutengeneza kwa misingi ya kusimama wewe kiroho, rafiki yangu, utaangamia. Maisha yako hapa duniani, usikimbilie vitu, kimbilia kupata msingi. Usikimbilie kupata samaki, kimbilia kupata nyavu, ili hata mtumishi siku akiondoka kwenye maisha yako, unajua kanuni ya Roho Mtakatifu ni ipi ya kusaidia, unajua kanuni ya malaika kusaidia ni ipi, utajua kanuni ya Yesu kusaidia ni ipi, kanuni ya Mungu kusaidia ni yapi, kwa sababu utatumia vitu au utafundishwa vitu ambavyo vitakutengeneza uwe mtumwa wa mtumishi, vitakutengeneza uwe mtumwa wa huduma. Lakini kumbuka, dini haitokupeleka mbinguni. Leo anza kutafuta kumjua Roho Mtakatifu vizuri, anza kumtafuta kumjua Yesu vizuri, anza kutafuta kujua misingi ya Mungu atakavyoweza kusaidia ili maisha yako yasadike. Kumbuka, hautoishi milele na mtumishi, mtumishi ataondoka. Kwa hiyo lazima jifunze kusimama. Saba, wasioandaa watu kusimama wenyewe kiroho. Wanawatengeneza waumini kuwa ni watumwa wao, yaani wanakumiliki, wanakumanipulate akili, unakuwa mtumwa. Maisha ya duniani hapa, usipokuwa makini utakuwa mtumwa mpaka unakufa. Unaweza uwe mtumwa wa kiuchumi, unaweza uwe mtumwa wa kiroho, unaweza uwe mtumwa wa kimahusiano. Kwa hiyo ukiona umefikia hatua unamtegemea furaha kutoka kwa mwenzi wako, huo ni utumwa wa kimahusiano. Ukiona umefikia hatua kwamba huwezi ukafanya chochote bila mtumishi fulani, ndugu yangu, huo ni utumwa wa kiroho. Ukiona maisha yako imefikia ile hatua huwezi ukafanya chochote bila msaada wote wa kiuchumi na mtu fulani, huo ni utumwa wa kiuchumi. Unachohitaji hapa duniani ni kupambana kujikomboa kifikra. Lazima ujue mtumishi unayemuona ni mtu kama wewe, na wewe unao uwezo wa kuwa mtumishi mkubwa. Usimdharau, mheshimu, lakini jifunze siri gani zimemfikisha pale ili na wewe uzitumie. Sasa ukiona mtumishi hakufundishi siri zilizomfikisha pale za kiroho, ndugu yangu, ni hatari sana. Lazima anza kujifunza siri, namna ya kujitoa kama dhabihu, namna ya kuacha dhambi, namna ya kumjua Roho Mtakatifu, namna ya kuchimbua kujua siri na Biblia ili maisha yako yawe thamani. Kumbuka, utakimbilia kufanya baadhi ya mambo na ishara, lakini kama ukipuuza Biblia kuielewa vizuri, ndugu yangu, utakuwa mtumwa wa kiroho mpaka unakufa. Biblia ndio itakuweka huru, mafundisho sahihi ndio yatakuweka huru. Maandiko yanasemaje? Watu wangu wanaangamia Kwa kukosa maarifa, kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nitakataa usio kuhani wangu. Ukisoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Lakini pia maandiko yanasema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Leo rafiki yangu, toka usingizini, ni muda wako wa kusimama kiroho. Acha kuteteleka, acha kuogopa. Shetani hana mamlaka juu yako kama ukishajua siri ya Roho Mtakatifu, siri ya Yesu wetu, siri ya Mungu na siri ya ufalme na siri kwenye maandiko matakatifu, yani Biblia. Maisha yako usikubali kuwa mtumwa wa mwanadamu hapa duniani. Mungu amekuumba akakupa neema na akili na fahamu, itumie ili usije ukaangamia kwa kukosa maarifa hapa duniani, ukawa mtumwa idha wa watumishi, mtumwa wa baadhi ya watu, mtumwa wa kiroho, mwisho wa mwisho ukaikosa mbingu huku unaiona. Masuala ya kiroho yanahitaji akili, yanahitaji ufahamu, yanahitaji utambuzi, sio kukimbizana na mafunuo ambayo mwisho wa mwisho yale yatakupeleka pabaya kama hauna msingi wa neno. Neno ni zuri, hata ufunuo ukitokea sio mbaya, lakini uwe na msingi wa neno. Naitwa Apostle. Nataka leo nikukumbushe rafiki yangu, usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kufuatilia mafundisho, usiache kulike, kushare, kucomment, lakini pia kujitoa ili tuweze kuwafikia mamilioni ya watu, ili tuweze kuboresha zaidi na kufika mbali na watu wengi wapate injili ambayo itaweza kuwakomboa na kuwabariki katika jina la Yesu. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, unaweza kuchukua tendo la imani. Tuna vitabu zaidi ya 60 sasa. Vipo vya kiroho, vipo vya ndoto, vipo vya ukombozi, vipo vya maombi, vipo vya kubadili na kukuza imani yako na kutembea na nguvu za Mungu wazi wazi kwenye maisha yako. Lakini vipo vitabu vya mahusiano na utajiri na mafanikio. Watu wenye ndoa zilizovunjika, ndoa zao zinatengamaa. Watu ambao wameachika wanarudiana na wenzi wao. Watu ambao hawapati ndoa wanapata ndoa kirahisi. Watu ambao wana maumivu ya mapenzi, leo maumivu yote yanaisha, wakinitafuta nikawashauri, na wakinitafuta pia wakapata vitabu vyetu. Watu maskini leo wameanza kuwa matajiri. Watu ambao wamekata tamaa leo wameanza kupata tumaini. Watu ambao wameshindwa wameanza kujua siri. Siri ni Yesu mwenyewe ambaye ametuwekea Roho Mtakatifu ndani yetu ili tukufundishe kwa jina la Yesu Kristo, ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.